Mnawapa na watoto wenu. Huyu binti wa form 1 amepewa uchawi na baba yake. Ndiyo, tuambie.
Nikapewa uchawi na mama, nikamwonea wivu huyo Elida Sailo Mbena.
Ndiyo. Ndiyo.
Tulikuwa tunakaa kiti kimoja, nikaona ananizidi akili.
Ndiyo. Ndiyo. Rafiki yake dawati moja. Wewe rafiki yako umemchunguza huyo. Si ajabu ndio mwanzo wa mateso yako. Huyo ndio rafiki yako. Aha.
Ndio nikamwonea wivu,
Baada ya wivu ukamfanyaje?
nikamrushia ili pepo la kifafa.
Hey. Pepo la kifafa umelitoa wapi?
Ili pepo la kifafa nikapewa na mababu upande wa mama.
Ehe. Na mababu Upande wa mama.
Ndio.
Au mababu wapo?
Be?
Au mababu wapo?
Hawapo.
Walishakufa.
Ndio.
Sasa kama wamekufa walikupaje uchawi?
Walinipa kwenye ziwa la mama.
Ehe. Kwenye?
Kwenye ziwa la mama.
Kwenye nini?
Kwenye ziwa la mama.
Kwenye nini?
Kwenye ziwa la mama.
Huko kwenye ziwa la mama yake ndipo akaongea na babu zake. Unaona uchawi ulivyo? Alafu unakuwa mgumu na roho ngumu, wewe hutaki kuomba, hutaki kusoma neno la Mungu. Wamepewa uchawi, anaongea na mababu zake kupitia ziwa la mama. Ziwa la mama kuna siri gani? Tuambie hiyo siri.
Kuna siri ambayo tunapewa, tunawapa watoto wetu waendelee Na hiyo kazi ya uchawi, wivu, ndio tunawapa.
Ehe. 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 Waendelee kufanyaje? Ehe. Ndio. Ndio. Sasa baada ya kuongea ukapewa ile pepo. Ulipopewa ile pepo ukalifanyaje? Tuonyeshe action wakati unalitupa ile pepo. Ulikuwa unafanyaje? Hebu fanya kitendo sasa. Ulikuwa unafanyaje? Ehe.
Tulikuwa na marafiki.
Ndio.
Tumetoka shuleni
Wote. Nao marafiki mnatumika wote.
Au marafiki.
Mnatumika. Mnatumika.
Tulikuwa tunarudi nyumbani.
Ehe.
Tulikuwa tunarudi njiani.
Ehe. Ehe.
Tukalikuta mti.
Mkakuta mti.
Wenye matunda.
Ndio.
Yameiva.
Ehe.
Tukaenda
Kaanza kula.
Kuchuma.
Ehe.
Pale kwa kuchuma, mimi nikatumbukia kwenye shimo.
Ehe. Wewe ukatumbukia kwenye nini?
Kwenye shimo.
Palikuwa na shimo. Wenzako walikuwa wametumbukia.
Wenzangu bado walikuwa wamesimama tu kwenye.
Wao walikuwa wanajua wewe ni mchawi.
Hapana, walikuwa wamesimama tu juu.
Ehe.
Kushangaa pale mimi nimetumbukia.
Ndio.
Ndio kushangaa wakasema nyanyua mikono tukuvute.
Nyanyua mikono. Ehe.
Nikanyanyua mikono wakanivuta.
Ehe.
Wakanitoa.
Ehe.
Pale pale akili zikaanza kuvurugika.
Akili ikaanza kuvurugika.
Kikaanza kichwa kuuma.
Ehe.
Mikono, tumbo, miguu inatetemeka.
Ehe. Ehe. Ndio.
Hadi kufika nyumbani.
Ehe.
Ila marafiki zangu bado walikuwa wanacheka huku mimi nalia.
Wanacheka, huyu mtu analia.
Mimi nilikuwa nalia.
Ehe.
Ndio nikarudi nyumbani. Tukarudi tena shuleni. Kufika tu eneo la shule, inaanza kuuma kichwa, mikono, tumbo, miguu inatetemeka.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mbele naona giza.
Unaona giza. Nashughulikia hiyo roho. Wewe uliyemwonea